Nafasi hizo mema katika zoezi hilo. Serikali imekamilisha ujenzi wa daraja la Bombi lililosombwa wakati wa mafuriko mwaka 2018. Daraja hilo litatumika kama kivukio cha watu wanaotembea kwa miguu, pikipiki na hata magari madogo yakiwemo ambulensi na magari ya polisi wakati wa dharura ili kurahisisha kivuka ama kuvuka mto wa Galana unaojulikana kuwa hatari kwa kujaa mamba na viboko. Wakazi walikuwa wenye tabasamu mno wakati maafisa wakuu wa serikali wakiongozwa na mhandisi mkuu Hilary Nyanga pamoja na wawakilishi wa mbunge wa eneo hilo walipozuru kukagua daraja hilo ambalo kwa sasa limekamilika.
Sisi kina mama tulikuwa tunateseka tukiwasaidia watoto wetu tukiwavukisha, kwa sababu usipowavukisha, wacha hivi wakati wa maji imefurika. Hata saa hii ukishika mtoto wako unapompeleka pale kuna mamba. Saa hii naona hiyo chapter tumefunga na hakutakuwa ataliwa na mamba kwa sababu tukivukisha watoto wetu. Kwa hivyo tunashukuru serikali yetu ikiongozwa na Uhuru Bwana Kenyatta kwa kutujengea hii daraja.
Iwezekana hii barabara kutoka hapa angalau mpaka main huko ijengwe, hata kama ni cabros ama hata kama ni murram angalau, kwa sababu najua wakati wa mvua inakuwa ni shida sana kupita upande mwingine.
Hapo nyuma tumekuwa na visa vya kutisha na vibaya sana. Watu wetu wamesongwa kwa maji wakati mto huu Galana ukifurika. Watu wetu wameandamwa na mambo ya viboko, mamba na vitu vingi ambavyo vimefanyika. Biashara zile ndogo ndogo za kina mama, zile za mama mboga na wale watu wengine walikuwa hawezi fanya.
Kazi imefanyika, sio kazi ya rahisi, ni kazi ambaye kwanza pesa yake ni mingi sana, milioni 120 kutengeneza hii kivukio, na hii itatumika kwa watu, itumike kwa bodaboda, itumike kwa kama kuna mkokoteni, itumike na emergency peke yake kama ambulance wakati mtu amegonjeka navuka, na ile essential services saa ingine kama police, kuna kitu wanataka kufanya dharura. Hatutaki malori kubeba mizigo hapa.
Kampeni ya siku